Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدعة. إخوة الإيمان، أما بعدكم حميد الله تبارك وتعالى، vile vile kumtakia sala na salamu kipenzi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwamba ametukusanya katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah jalla fi ula, kwani hakika sehemu ambazo kwamba Allah anazozipenda ni misikiti na sehemu ambazo kwamba Allah tabaraka wa taala anazozichukia ni masoko. Vile vile naihusia nafsi yangu na nafsi zenu, ikhwatal iman, katika jambo kubwa la kumcha Allah jalla fi ula. Ikhwatal iman, ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutakumbushana kuhusiana na jambo kubwa na jambo muhimu kwa sote Waislamu, ataamulu maa ghairi lmuslimina fi lislam. Maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia juu ya Muislamu kuamiliana na asokuwa Muislamu. Muislamu ataishi vipi na asokuwa Muislamu?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi na wasokuwa Waislamu. Fa inna alislam dinun yad'u ila kulli khair, tujue kwamba Uislamu ni dini ambayo kwamba inayolingania katika kila mambo ya kheri na mema. Wayanha an kulli sharrin, na vile vile Uislamu dini yetu hii inakataza kuhusiana na mambo ya shari na maovu. Yad'u ila alihsani ila nnasi kafa, huu ni Uislamu unalingania kufanyia wema watu wote ulimwenguni bila kujua huyu ni Muislamu na huyu sio Muislamu. Wataamulu maahum bilhusna, na Uislamu unatufundisha sisi kukaa na wasokuwa na Waislamu kwa wema. Kwa sababu gani? Sisi sote hapa ulimwenguni, sisi sote tumeumbwa na Allah tabaraka wa taala. Haitaki kujulikana kwamba wewe utakuwa ni Muislamu au wewe sio Muislamu. Sisi sote tumeumbwa na Allah tabaraka wa taala, na tujue kwamba sote sisi waja wake ni wazuri ama waovu. Allah tabaraka wa taala ametuamrishana sisi kukaa kwa vizuri. Allah ametuamrisha sisi kufanyiana ihsan. Ikhwatal iman, tukiingia moja kwa moja katika khutba yetu, katika kisa kilichokuja cha Imamu Bukhari alichopokea, anna ghulaman yahudiyan. Angalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoishi na wasokuwa na Waislamu. Je, sisi ndivyo tunavyoishi na wasokuwa na Waislamu? Ikhwatal iman, kulikuwa na kijana mmoja akiishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimhudumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, yadhau lahu wudhuahu, yeye akimtayarishia Mtume sallallahu alayhi wasallam udhu wake, na vile vile akiwa anamsaidia kumwekea viatu vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famaridha hadha alghulam, siku moja huyu mtoto akaja akapatikana na maradhi mazito sana. Maradhi haya yakamweka kando kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaamua amtembelee kijana kama huyu. Siku alipokwenda kumtembelea kijana kama huyu, alikaa katika kitanda karibu na kichwa chake. Faqala lahu, Mtume akamwambia yule kijana, aslim, silimu. Yule kijana ikawa sasa, fanadhara ila abihi wa huwa indahu, akawa sasa anamtizama babake, yani ni kama anataka ruksa kutoka kwa babake. Babake akamwambia, alipomwona mtoto wake akamwambia, ati Abal Qasim, ewe mwanangu mtii Abal Qasim, ili mtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama alghulam, yule barobaro kijana akasilimu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, baada ya kwamba amesilimu yule kijana, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka katika nyumba ile baada ya kwamba yule amesilimu akafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka na furaha sana. Kwa sababu gani? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillahi alladhi anqadahu minan nar. Mtume anaondoka pale akiwa na furaha, anasema kwamba namshukuru Allah ambaye amemwokoa kijana huyu kutokamana na moto. Ayuhannasu ibadallah, pale tunapoambiwa na makhatibu kuhusiana na aya inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hii ndiyo tafsiri ya fiilia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ndio ikawa tafsiri ya hii ni aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, kwamba Muhammad hakutumilizwa isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Ayuha nnasu ibadallah, angalia jinsi gani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi na kijana huyu na furaha yake ikawa kubwa, yeye kumtoa kule alipo na kumpeleka katika Uislamu. Walaqad taamala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliamiliana na wasokuwa Waislamu katika muamala mwingi sana. Mtume aliamiliana na taamala maa Quraish wa kufari Quraish fi Makkah 13, miaka 13 katika Makka Mtume anaamiliana na wasokuwa Waislamu. Thumma maa alyahudi walmunafiqina fi lmadina 10 sinin, kisha alipokwenda Madina Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mayahudi Na mushirikina na munafiq miaka 10 Mtume akawa anaamiliana nao, na muamala wote huu alipokuwa Makka na Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni muamala mzuri sana. Ndugu zangu Waislamu, je, wewe unaamiliana na wasokuwa Waislamu vizuri? Je, wewe unautangaza Uislamu wako? Na hii ndiyo ikawa ni malengo yako wewe Muislamu utangaze. Haina haja sisi tuweke mikutano tuseme Allah anasema hivi, tuseme Biblia asema hivi. Tangaza Uislamu wako kwa vitendo vyako. Je, wale wasiokuwa Waislamu tutawavuta vipi sisi katika Uislamu? Ayuha nnasu ibadallah, tujue kwamba Allah tabaraka wa taala anasema wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, anamwambia Mtume, waambie waja wangu wazungumze maneno yaliyokuwa mazuri, wakae na watu kwa wema, hata wale wasiokuwa Waislamu. Moja za kusema, mbona Allah subhanahu wa ta'ala anasema msiwachukulie Mayahudi marafiki, na wakati mimi nasema kwamba au Mtume anasema sisi tukae na makafiri? Kuna tofauti. Kuna kafiri ambaye kwamba baina alkafir almuharib, kuna yule kafiri ambaye kwamba anautafuta Uislamu, kuuharibu Uislamu. Huyu sisi hatufai kufanyiana wema na yeye. Kafiri ambaye kwamba anataka kuumaliza Uislamu, anatangaza vita na Uislamu, huyo sisi tumekatazwa kumfanyia mema au kumfanyia ihsan. Lakini na kuna kafiri ambaye kwamba musalim, yule ambaye kwamba amani. Kuna kafiri ambaye kwamba hana haja ya kufuatilia na mambo ya Uislamu, huyu haupigi vita Uislamu. Na naam, wako makafiri ambao kwamba hawa wamekaa wala hawashambulii Waislamu. Cha kufanya ni kipi, ndugu yangu Muislamu? Kabla ya wewe haujamwita ni kafiri, ushamfata ukamlingania, ushamfata ukamweleza kalima ya la ilaha illa Allah, ushamfata ukaonyesha uzuri wa Uislamu wako, kabla ya wewe kumwita utakavyomwita. Naam, huenda akawa yuko katika makosa, ni wewe umwokoe na umlinganie, umlete katika Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, watu wanaopendekeza zaidi kwa Allah ni wale ambao kwamba wataleta manufaa kwa watu. Wewe Muislamu, je, unayo manufaa kwa watu? Hata wale wasiokuwa Waislamu, je, wanufaika na wewe au kwamba huyu sio Muislamu basi yeye hafai kufanyiwa ihsani? La, hapa Mtume anasema huyu yule ambaye kwamba anayependekeza zaidi kwa Allah ni yule ambaye kwamba atafanyia watu wote ihsani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, arrahimuna yarhamuhumullah, wale wenye huruma hapa duniani, asiangalie kwamba huyu ni Muislamu, madamu huyu ni binadamu, akawa ni mwenye huruma kwake yeye, asema Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kumrehemu. Kisha akasema irham man fil ardi yarhamkum man fis samaa, mrahamu yule ambaye kwamba muone huruma yule ambaye kwamba aliyokuwa katika ardhi, naye Allah tabaraka wa taala atakuonea huruma. Angalia ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala alimwonea huruma paka. Allah tabaraka wa taala alifungiwa paka katika rumu na mwanamke ambaye kwamba alikuwa hamlishi chakula, na yule mwanamke ni mwenye kufanya ibada, ikawa ni sababu ya kwenda motoni na ibada zake. Kwa sababu gani? Irham man fil ardhi yarhamukum man fis sama. Vile vile baina yake hivyo hivyo kukaja mwanamke ambaye kwamba ni muasi, mwanamke ambaye kwamba anaifanya machafu, akatoa kiatu chake kichafu akaingia kwenye kisima na akatoa maji akampatia mbwa. Katika Uislamu hakuna sisi kutumia ruksa ya mbwa, lakini mwanamke na uchafu wake wote, Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa motoni akampeleka peponi. Kwa sababu gani? Irham man fil ardhi yarhamukum man fis samaa, amemwonea huruma hata mnyama. Ndio Imamu al-Qurtubi anasema man kathurat dhunubahu, yoyote ambaye kwamba madhambi yake yatakuwa ni mingi, basi fa alaihi bisaqi lma, ni juu yake yeye atoe sadaka kwa kulisha watu maji.
Kwa sababu gani? Akasema faqad ghafara Allahu dhunuba man saqiya alqalb, ikiwa Allah alimsamehe yule aliyemnyisha mbwa maji, Allah akamsamehe. Fakaifa biman saqiya mu'min,
vipi Allah atamsamehe kwa yule ambaye kwamba atampatia mu'min maji?
Ayuha nnasu ibadallah,
anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda katika vita, alipotoka katika vita baada ya kupigana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amepigwa
na akaumizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam
akaweza kujiwa na malaika wawili, malaika wa majabali, wakamwambia
inshiita, ikiwa wataka ya Rasulullah,
unaona haya majabali makubwa huku na huku, ya Rasulullah, tutayabana na hawa wote waliokuudhi, sisi tutawaangamiza leo. Anaambiwa ya Rasulullah, tunasubiri amri yako, sisi tumetumwa na Allah.
Angalia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na huruma, akiishi vizuri na wale ambao kwamba wasiokuwa Waislamu.
Hii ilikuwa ni fursatun dhahabia kwa Mtume kwamba wale wanaokataa Uislamu ndio nafasi ya kuangamizwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema
bal ataanni bihim, bal ataanna bihim. Mtume akasema nitavumilia, sallallahu alayhi wasallam. Akasema kisha inni la arju llaha an yukhrija min aslabihim man ya'budu llaha, mimi natarajia hawa hawa walionipiga, hawa hawa walionifanya nitoke damu,
hawa hawa ndio natarajia watatoka watoto katika migongo yao.
Ayuha nnasu ibadallah, ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoishi na wasiokuwa Waislamu. Lau kama ingekuwa ni mimi na wewe, basi tungesema hii ndio chance, hii ndio nafasi ya kuwamaliza.
Ikhwatal iman,
Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomtuma Ali kwenda katika vita, hakumwambia Ali radhiallahu anhu, wewe ukifika anza kuua. Angalia sisi ni kwamba sisi baadhi yetu hatujaisoma hii sera vizuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Ali radhiallahu anhu, tangaza Uislamu, lingania Uislamu huku ukienda katika vita, mumejitayarisha mpaka ukifika katika uwanja sasa, thumma duuhum ila alislam, uwalinganie uwalete wasiokuwa Waislamu katika Uislamu
wa akhbirhum bima yajibu alaihim fi haqqi llahi taala, na ueleze mambo ambayo kwamba yanatakikana na Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kumpiga mtu, kabla ya kumuua mtu. Kisha Mtume akamwambia Ali radhiallahu anhu, kabla ya kupigana fanya haya, nakwambia fa wallahi, Mtume anamwambia Ali radhiallahu anhu, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan,
ni bora Allah amuongoze mtu mmoja kabla hujampiga akaingia katika Uislamu, hiyo ni bora kuliko mali yenye thamani kwako wewe. Ikhwatal iman, ushawahi kumlingania yule asokuwa Muislamu ukamleta katika Uislamu?
Je, wakaa vizuri na asokuwa Muislamu? Je, muamala wako na asokuwa Muislamu ni vipi? Ayuha nnasu ibadallah, katika
kuamiliana na hawa wasokuwa Uislamu pia kuna masala ya mahabbatuhum almahabba tabiiya,
kuwapenda mapenzi ya asli. Kivipi? Kama baba mwanawe ni kafiri, hii inajuzu kwamba baba ni Muislamu, mwanawe ni kafiri, baba inamlazimu yeye ampende yule mtoto wake. Kinyume chake, mtoto ni Muislamu, baba ni kafiri, sio sababu ya wewe kutozungumza na babako kafiri.
Namna gani Uislamu unavyomlingania yule asiokuwa Muislamu? Hii inaonyesha kwamba kunao ni ulazima kwetu sisi Waislamu kukaa vizuri na wale wasiokuwa Waislamu, lakini hii ni kando na wasiokuwa Muislamu. Utakuta kwetu sisi kwamba Waislamu kwa Waislamu, baba na mtoto, mtoto na baba, wao ndio wazungumzi. Lakini Uislamu unatuonyesha sisi kwamba hata kama baba sio Muislamu, wewe unaambiwa umpende. Vile vile katika muamala usiokuwa kuamiliana na wale wasiokuwa Waislamu, ikhwatal iman, alisti'anatu bihim fi ghairi alharb, kutaka msaada kando na vita.
Hadha jaizun, hii inafaa katika Uislamu sisi tutake msaada ikiwa si masala ya vita, na hii inafaa katika Uislamu.
Na ikija hasa katika masala ya dharura,
sisi Waislamu tunapohitaji kitu yafaa kuwashirikisha wale ambao kwamba wasokuwa Waislamu, lakini wawe ni waaminifu.
Kwani leo ndugu zangu Waislamu wanaotengeneza hizi silaha wako katika wao wasiokuwa Waislamu, silaha kubwa kubwa wao ndio wanazitengeneza.
Sisi Waislamu inafikia wakati tunahitaji tuwe nao hawa karibu ili watusaidie ikiwa ni dharura. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia kwa dalili, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuwagura
yuenda Madina, yeye na Aba Bakri radhiallahu anhu, wakamtafuta mtu ambaye kwamba atakayewaonyesha njia ya kupita kugura kwa kuvukisha kutoka Makka mpaka Madina. Na huyu alionyesha ni nani? Ni mtu ambaye kwamba ni Yahudi, sio Muislamu. Sallallahu alaihi wasallam, wakatafuta mtu ambaye kwamba sio Muislamu, na ni hii jambo ambalo kwamba linalofaa, lao kwamba ni dharura sisi kuwahitajia wasoko Waislamu,
basi hili linakubalika.
Ikhwatal iman, vile vile katika muamala ambao kwamba unaofaa sisi kuishi na wasokuwa Waislamu, kuwafanyia muamalatul bai'i washara,
katika masala ya kuuza na kununua, sisi yafaa kufanya biashara nao wale wasokuwa Waislamu. Hii yajuzu katika Uislamu sisi kufanya nao biashara. Faqad mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hii ndiyo dalili ninayotaja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa, wa dir'uhu marhunatun inda yahudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa na nguo yake ikaja ikajulikana kwamba Mtume ameweka nguo yake rehani. La ilaha illallah. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi maisha yake yeye na udhaifu wake na umaskini wake, kumbe alikwenda kwa Yahudi, na hii inafaa ndugu zangu Waislamu. Alikwenda kwa Yahudi akamwambia, nipe chakula, nikipata pesa hii nguo yangu naiweka rehani, nikipata pesa nitakuja nitalipa kile ambacho kwamba nilichochukua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa na ikawa nguo yake iko kwa Myahudi ameiweka rehani. Ikhwatal iman, hii inafaa sisi kufanya biashara na wale wasiokuwa Waislamu.
Vile vile katika muamala mwingine sisi inafaa istiqdamu ghairi muslimin,
inafaa sisi kuajiri wale ambao kwamba watakuwa ni wafanyikazi, wale ambao kwamba watatusaidia katika makazi yetu. Hili ni jambo ambalo kwamba linalofaa. Ikiwa yule utakayemwajiri na kumwajiri Muislamu ni bora au la kuliko yule asiokuwa Muislamu, lakini iko ulazima hukumwajiri yule asiokuwa Muislamu, basi dini yetu haitukatazi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Allah hawakatazi kuwafanyia wema na uadilifu ambao kwamba lam yuqatilukum fid din, ambao kwamba hawapigi nyinyi, hawatoi, hawafanyii vishindo katika dini yenu. Allah anasema mimi siwaamrishi muwafanyie vibaya, hao muwafanyie wema nyinyi. Ikhwatal iman, ikiwa wale ambao kwamba sio Waislamu na wao wamekaa bali haushambulii Uislamu, wamekaa kwa amani, hawa sisi inafaa kufanya nao biashara na hata kuajiri. Ikhwatal iman, na katika muamala mwingine ambao kwamba unaofaa kukaa au kuwafanyia na wasiokuwa Waislamu, al-aklu washurb. Muislamu yafaa kula na kunywa kile ambacho kwamba kimetoka kwa asiyekuwa Muislamu, lakini sharti isiwe ni katika munasaba wa idi zao, isiwe katika mambo ya mila zao, kwamba wao wanapika chakula hiki ama sherehe hii kwa sababu ya sikukuu zao. Muislamu haitakikani. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anna yahudiya, kwamba kuna Yahudi atat nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam bishatin masmumatin, aliletewa nyama na Myahudi mwanamke, ya nyama ile ikawa na sumu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akala.
Na lau kwamba ingekuwa haifai sisi kupokea kutoka kwa hawa wasiokuwa Waislamu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hangepokea hii nyama kutoka kwa Myahudi.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea nyama hii na akaila.
Vile vile tunaona kwamba kuna mshonaji mmoja Yahudiyan bil Madina, huyu mwenye kushona nguo siku moja alimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ala khubsi sha'irin, akamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kula mikate. Faajabahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtolea dharura yoyote, na akaitikia mwito wa yule ambaye kwamba sio Muislamu. Ikhwatal iman, naomba tuwe makini. Nimesema kwamba yule ambaye kwamba sikuwa Muislamu hatangazi vita na yule ambaye kwamba ni Muislamu, au hatangazi vita kuhusiana na Uislamu. Huyu sisi ndio tunaofaa kumfanyia wema na kuishi naye vizuri. Vile vile ikhwatal iman, kumalizia khutba yangu, yafaa kufanya muamala hasa kwa matulabu ilm, kwa wanafunzi wale ambao kwamba wanaosoma, yafaa sisi tuonyeshe wema walimu wetu, hata kama sio Muislamu, ukae naye vizuri, japokuwa atakapokuwa anauzungumzia Uislamu, wewe atakikana uwe na ilmu yako kujua kwamba la sawa ni hili na ambalo kwamba si sawa ni hili. Lakini yafaa katika Uislamu tuamiliane na wasiokuwa Waislamu, ni walimu, ni mtu ambaye kwamba atakavyokuwa, kwa sababu wewe una malengo yako na ilmu yako, bora tu isikutoe katika dini yako ya Uislamu. Ikhwatal iman, na katika muamala ambao kwamba haufai sisi Waislamu kuamiliana na wale wasiokuwa Waislamu, fala yajuzu listi'anatu bihim fil harb, wala kwamba sasa sisi tumesema ni kwamba ni dharura, imefikia ni dharura, ibidi sasa tuwatumie wao, lakini haifai kutaka usaidizi kwamba sisi twaweza kujisaidia wenyewe, lakini tukaitisha mtu msaidizi akaja akatusaidia katika masala yetu ya vita. Sisi Waislamu tunapanga vitu vyetu katika vita, isipokuwa imeingia katika dharura kwamba tumeshindwa sasa, ndio twahitajie wao Waislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokewa na Aisha radhiallahu anha, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala lirajulin, alimwambia mtu ambaye kwamba alikuwa akimfuata Mtume. Alikuwa akielekea katika vita, akamwona mtu nyuma anamfuata akimfuata anamfuata akimfuata. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wewe wataka nini? Akamwambia, mimi nimekuja ya Rasulullah, japokuwa mimi ni Myahudi sio Muislamu, nimekuja kukusaidia katika vita ya Rasulullah. Mtume alimuuliza swali moja, tu'minu billahi wa rasulah, wewe wamwamini mtume na Mwenyezi Mungu kwamba Allah ni mmoja? Yule Myahudi akasema la. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, irji, rudi nyuma, ondoka kabisa na mimi, kaa kando na mimi, falan asta'ina bimushrikin. Mtume akamwambia, mimi sitoweza kushirikiana wala kutaka usaidizi kwa mtu ambaye kwamba ni mushrik. Ayuha nnasu ibadallah, ikiwa kwamba hakuna budi sisi Waislamu kwamba ni dharura, basi sisi yafaa kuwatumia wale wasiokuwa Waislamu katika vita, kama vile tulivyotaja mwanzo wa hutuba yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia mtu ili kuwavukisha katika hijra yao. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana wakadhalika la yajuzu lilmuslim, na kwa Muislamu haifai musharakatu ahli alkitabi fi a'yadihim, haifai kusherekea kushirikiana nao katika idi zao. Hao wasiokuwa Waislamu waache na idi zao, na sisi tuna idi zetu Waislamu. Au munasabatihim diniya, au mambo yao ya kidini, sisi tuwawache, wala tusiwaingililie wala tusiwatukane. Na lau kwamba watafanya idi zao na sherehe zao, sisi tutakapowatukana, sisi tutakuwa ndio wenye kupata madhambi, kwa sababu tumeingililia mambo ambayo kwamba hayatuhusu.
Ikhwatal iman, hizi zilikuwa ni vitu vidogo ambavyo kwamba vinavyohusiana jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiishi na wasiokuwa Waislamu. Ikhwatal iman, yatakikana kwetu sisi sote tujue tutaishi nao vipi hao wasiokuwa Waislamu, tujue tutawavuta vipi katika Uislamu wetu, kando kwamba kuwalingania, kabla hatujafika katika kuwalingania, je, ule muonekano wako wewe unavyoishi unaweza kumwathiri asokuwa Muislamu?
Vituko vyako, vile vitu unavyovifanya, je, vitamuathiri yule asiokuwa Muislamu? Ni kwanza wewe, dawa haitoanza kwa mdomo au kwa maneno, ni kwamba ile dawa ya kumvuta na kuonyesha Uislamu wako inaanza na wewe vile utakavyojiweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi nao vizuri wale ambao kwamba wasiokuwa Waislamu, na miamala ni mingi sana jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe ni wenye kuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu na tuwafanyie miamala, tufanye nao miamala mizuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema hatukatazi sisi kufanya miamala nao au kuwafanyia matendo mazuri au ihsan wale wasiokuwa Waislamu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafara. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, i'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinni wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira wa tashrifan liqabrihi almustafa ta'dhima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa yaqulu alhabibu almustafa fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada khaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu walkais man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأمان. ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم بالأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى بقية عشرة كرام بررة رضوان الله تعالى عليهم إلى يوم الدين. اللهم نور قلوبنا واشرح صدورنا ويسر أمورنا وأحسن منقلبنا وأيدنا بروح منك ووفقنا لما تحبه وترضاه وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم اكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وكلنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الزهد في الدنيا الفانية وارفع منازلنا في جنة عالية قطوفها دانية واجعلنا ممن ينادى غدا في الدار الباقية كلوا واشربوا هنيا بما أسلفتم في الأيام الغالية. اللهم اغفر من بنى هذا البيت، اللهم اغفر من بنى هذا البيت ولمن عامر فيه ولمن ساعم فيه ولجيرانه من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه على نعمه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.